Turudi hapa jijini Nairobi ambapo wakazi wa Karen wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kupata hakikisho kutoka kwa mwakilishi wadi wao kuwa soko lao litakarabatiwa ili kuwapa ajira ya kina mama na vijana. Soko hilo liliteketea miaka 10 iliyopita na kuwafanya wafanyabiashara wa eneo hilo kuendesha shughuli zao pembezoni mwa barabara. Aidha, kwa mujibu wa mkurugenzi mkuu wa maji katika kaunti ya Nairobi, Oscar Omoke, wale waliokuwa wakipata maji mara tatu kwa wiki sasa wataongezewa maji kwa asilimia 25 kote jijini Nairobi.
Mradi imekuja Karen, ianze kusaidia wana Karen. Mambo ya basari, wale ambao walikuwa awamu ile ingine watajua ya kwamba basari zilikuwa zinapeanwa kwa kila mwaka 3.5 million. Kwa sasa tunapeana milioni 7 kila mwaka kwa awamu ya tatu.
Watu wa Karen sasa watatoka kwa barabara pale wanauzia, wapate modern market ambayo itakuwa clean, ita dignify trade yao, na wamama at least hizi pia customers watakuwa wakiingia kutukuko mpaka parking, unafanya shopping yako unaenda.
Those who used to get water for 2 or 3 days, we are going to enhance that by around 25% of the production. Those who never used to get water, we are now ensuring people that the whole of Nairobi are going to have water. The people of Karen, the people of Langata, the people of Kibra. You expect that the new pipe that is moving from Gigiri into Kilimani and into Kibra, we are going to ensure that that water now comes into Langata area.
Wakazi wa shule kadhaa kaunti ndogo ya Narok Magharibi zimenufaika na maji kupitia mradi wa WASH. Mradi huo ukisaidia kukabiliana na ongezeko la wanafunzi shuleni watakaopata fursa ya kuoga shuleni. Pia WASH.